Bila shaka umzima wa afya njema kabisa. Nitumie fursa hii kuweza kukukaribisha katika Jamii Leo tunapokuletea habari, hoja pamoja na maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Goda.
Nami ni Khadija Mzee, tayari kabisa kuanza na habari ya kwanza kwa siku ya leo, ambapo tunaanzia huko kwenye jeshi la polisi. Tunaambiwa kwamba mazoezi yanayoendelea ni ya kawaida, hayalengi kuzuia shughuli zozote halali.
Naam, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na mtazamo tofauti miongoni mwa wanajamii hapa nchini kufuatia kuonekana kwa askari wa jeshi la polisi wakifanya mazoezi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Na wanaendelea kutujuza kwamba kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi nchini linatumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba mazoezi hayo ni ya kawaida kwa askari wa jeshi la polisi. Aidha, jeshi la polisi linawataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kawaida kwa sababu mazoezi hayo hayalengi kuzuia shughuli zozote za halali zinazofanywa na wananchi.
Naam, hiyo ikiwa ni taarifa kutoka katika jeshi la polisi. Tuangalie sasa baadhi ya maoni ama wachangiaji wetu wanasemaje. Tukianza naye Chachu Ombara anasema kwamba asanteni kwa kututoa hofu, sisi wapenda amani tunafanya yaliyo halali.
Wakati akisema hivyo, Patrick ni anasema waseme tu ukweli, kama ni ukuta unawanyima usingizi. Sidhani kama hii ni hali ya kawaida, maana sijawahi kuona mazoezi yao wanayafanyia katikati ya mji kwa staili hiyo. Labda.
Yeye anapata shaka namna hiyo. Tuelekee katika habari yetu ya pili sasa, na hapa tutajikita katika afya na hatuendi kwengine isipokuwa tunajikita pengine katika utafiti huu ambao unasema madaktari kusini mwa jangwa la Sahara huzidisha dawa kwa wagonjwa.
Utafiti huu unaonyesha kwamba wakazi wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania hupewa hospitalini dawa au vidonge zaidi ya 3 kwa matakwa ya kibiashara na ni kinyume na maagizo ya Shirika la Afya Duniani WHO.
Na utafiti huu basi uliofanywa na Chuo Kikuu cha London unaonyesha sababu kuu ni katika kutafuta faida zaidi katika biashara ya uuzaji wa dawa.
Naam, tuangalie mdau wetu umeweza kutuandikia nini kuhusiana na utafiti huu, nikianza naye Mbazi Msuya, yeye akisema kweli kabisa, unaumwa mafua utapewa kofta, Conflin pamoja na Vicks, yani vitatu kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja. Brahimi Razak anasema kwamba pesa kwanza, afya baadaye. Hii ndio bara la Afrika la watu wenye tamaa.
Wakati wadau wetu wakiona hivyo, basi natupeleka katika hoja ya mdau Mshua's, yeye akisema laana ya mzazi au radhi, ni kweli kuna kitu kama hicho?
Anaanza kwa kusema, wakuu habari zenu, nimeona nilete hii mada ili tuweze kujadili na kupata ukweli na uzoefu kutoka kwa watu mbali mbali. Hivi maneno ya wosia anayoacha marehemu kwa watu waliobaki huwa yana uhalisia katika utekelezaji? Na anaendelea kwa kusema kwamba na kwa nini kwa mfano marehemu aliacha laana ya kuwa fukara kwa mtoto wake na kweli ikatokea. Je, kuna uhusiano gani kati ya uhalisia wa jambo na maneno ya mtu aliyekufa?
Pia anaendelea ama kumalizia kwa kusema ni kweli wengine huwa na mtazamo wa mbali wa kuweza kufocus jambo na kuliona kabla ya wengine, lakini wengine ni maneno tu. Inakuwaje hapa? Karibuni.
Anawakaribisha hivyo katika mjadala huu na moja kwa moja ukapokelewa na wadau mbalimbali wakiwa wanatoa michango yao. Tukianza na Plank Scale, anasema kwamba hakuna laana, hizo ni tishio ili kuweka jamii sambamba. Sio kitu kibaya, lakini ni tishia toto. Yeye anasema kwamba ni tishia toto tu. Imani za laana ziko katika makundi ya imani za dini, ushirikina na miujiza ambayo vyote ni saundi tu.
Wakati yake ni sound tu, Abastian anasema wewe na mali zako vyote ni mali ya wazazi wako. Kwa imani yetu hata pepo ipo chini ya wazazi. Yale machungu aliyopitia mzazi katika malezi ya mtoto ndio cheti ya laana. Kama mzazi hajahusika na malezi ya mwanawe, hakuna laana.
Naam, yeye ndivyo anavyoona hivyo, na komenti yake ama maoni yake ndiyo inatufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Goda.
Nami ni Khadija Mzee. Wasia wetu kama kawaida, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Jamii Forum yenyewe kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine, bye bye.